Miezi chache kabla ya uchaguzi wa mwaka ujao, vyama vipya vimeendelea kuibuka katika eneo la Mlima Kenya. Baadhi ya viongozi walioanzisha vyama vipya ni Mbunge wa Gatundu Moses Kuria na aliyekuwa Waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri. Calvin Kodalo na utathmini wa taarifa hiyo.
Kuchacha, eneo hilo limesheheni ufunguzi wa vyama vipya huku ushawishi wa chama cha Jubilee cha Rais Uhuru Kenyatta ukionekana kudidimia. Chama cha UDA, United Democratic Alliance, kilichoibuka mwisho wa mwaka jana kimeonekana kuongeza umaarufu katika sehemu ya Mlima Kenya kwa upesi sana baada ya matokeo mema katika chaguzi ndogo za Kiambaa na Muguga mnamo mwezi wa saba. Na mnamo tarehe 4 mwezi jana, angalau wabunge 40 kutoka kaunti 11 za eneo pana la Mlima Kenya walitangaza kuwa wangemuunga mkono naibu rais William Ruto kuwania kiti cha urais mwaka ujao.
Commit and to pronounce the nation that after review of the various people who want to lead our country in next year's election, we, in consultations with millions of our people whom we represent, we have elected to support and to stand with His Excellency William Ruto to be the next President of the Republic of Kenya.
Hata hivyo, siasa za chama hicho kilichohusishwa na naibu rais William Ruto zimeonekana kushuhudia mawimbi, huku baadhi ya viongozi wa Mlima Kenya wakilalamikia wazo la kutumia chama hicho peke yake kama chama kuu katika eneo pana la Mlima Kenya. Utata huo katika chama cha UDA umetokana na kuwepo kwa vyama vipya vilivyoanzishwa na baadhi ya viongozi kutoka eneo hilo la Mlima Kenya. Mojawapo ya vyama hivyo vipya ni chama cha Kazi kilichoanzishwa na mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria mnamo mwezi wa saba. Chama hicho chenye kauli mbiu ya kazi na pesa ilibuniwa baada ya Moses Kuria kukinzana na maafisa wa chama chake cha awali cha People's Empowerment Party PEP. Mbunge huyo ambaye pia amewahi husishwa na chama mpya cha Transformation National Alliance TNAP awali alisema kuwa ingawa angempigia upato naibu rais William Ruto kuwa rais mwaka ujao, angekubaliana na wazo la chama cha UDA kama chama cha eneo la Mlima Kenya. Kiongozi mwingine anayekubaliana na kauli hiyo ya Moses Kuria ni aliyekuwa waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri. Kiunjuri alifungua chama chake kwa jina The Service Party TSP mnamo mwezi wa sita, huku akisema kuwa chama hicho kilitaka kuhakikisha usawa wakati maendeleo yanapozidi kufanyika nchini Kenya. Tangu kutolewa kwake kwenye baraza la mawaziri na Rais Uhuru Kenyatta mwezi wa kwanza mwaka huu, Kiunjuri alijihusisha karibu na naibu rais William Ruto, lakini hivi majuzi ameonekana kusita. Katika mbio hizo za ushawishi katika Mlima Kenya, pia yupo gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria ambaye ametangaza kuwa atawania urais. Gavana huyo amehusishwa na chama mpya kilichosajiliwa mwezi wa sita kwa jina Civic Renewal Party ama ukipenda CRP. Naye aliyekuwa gavana wa Kiambu William Kabogo pia ni mwingine aliyeanzisha chama chake ambacho kinaitwa kusajiliwa mwezi jana. Gavana mwingine Kiraitu Murungi wa kaunti ya Meru mwezi Juni alidokeza kuwa atafufua chama chake cha Alliance Party of Kenya ambacho kimewahi kuitwa Bus Party. Gavana huyo alipuzilia mkutano wa Limuru 3 ambao unaandaliwa na baadhi ya viongozi kutoka eneo hilo la Mlima Kenya wakiongozwa na kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua pamoja na Moses Kuria na Mwangi Kiunjuri. Mkutano huo ambao unataka kuteua kiongozi wa eneo hilo pia linaandaliwa na shirika la Mount Kenya Foundation ambalo na baadhi ya wagombea kiti cha urais. Murungi ako katika pilkapilka za kuchukua uongozi wa chama cha Restore and Build Kenya na kubadilisha jina kuwa chama cha Devolution Empowerment Party ambacho kina maazimio ya kuwa chama cha eneo la mashariki mwa Mlima Kenya. Kwenye pilka pilka hizo, ripoti zimesema kuwa maafisa wa kitambo wa chama hicho wamedai shilingi milioni 273 kama marupurupu ya kung'atuka kutoka chama hicho. Kando na vyombo vya kutumika kutafuta ushawishi katika siasa, vyama vya kisiasa pia hupata mamilioni kutokana na ada za uteuzi zinazolipwa na wagombea kutoka nafasi za MCA kote hadi urais. Calvin Kodalo, Look Up TV, Nairobi.